Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wanafunzi ambao tunaendelea kushirikiana katika namna iliyokuwa bora ya uimarishaji wa uchangiaji wa mada zetu hizi za kijamii. Leo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi chetu ambacho wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mada iliyokuwa inasema kazi na bidii. Swali likawa ni moja tu. Kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kwa hiyo niwaombe sasa tutumie nafasi hii, kwa kuwa wiki iliyopita tuligusia nusu ya mada, na leo hii ningependa tushirikiane katika kushiriki uchangiaji mawazo na fikra, maoni kwa namna iliyokuwa bora, mwendelezo wa mada yetu inayosema kazi na bidii ni njia ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombe rasmi sasa niseme niwakaribishe tuweze kushare mawazo, fikra na maoni. Lakini kabla hatujaenda kwenye kuanza, niwaombe tuendelee kuwa huru kwa namna iliyokuwa bora, kwa sababu jamii inataka kuona michango yetu kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia jamii inapenda kuona maoni yetu yaliyokuwa bora, na jamii inapenda kuona zile fikra zetu sisi kama wasomi wa shule za sekondari kwa maana A level, lakini vile vile kwa namna iliyokuwa bora ni michango gani tunaipelekea jamii ili iweze kunufaika. Na unapopata nafasi ya kuchangia, basi changia kwa uhuru, toa hofu ama punguza kabisa hofu, ikiwezekana iondoke kabisa. Hii itakusaidia kuwa imara. Kwa sababu gani? Lengo na mazumuni la wadau wetu, ndugu zetu hawa wa IBN TV ni kuhakikisha wanafikisha ujumbe kwa jamii ili iweze kupata manufaa na namna iliyokuwa bora, michango iliyokuwa na faida katika jamii. Kwa hiyo niwaombe, niseme rasmi sasa, jambo letu tunalifungua. Kwa kawaida yetu lazima tuwe na waongoza semina. Semina yoyote ili iweze kuwa imestaarabika inahitaji kuwa na viongozi, na ndio maana mimi nasimama kama mratibu mkuu, lakini ninaye mwalimu wangu Kombo hapa ambaye pia anakuwa ni mwenyekiti wa semina. Lengo na mazumuni ni kila mtu aweze kupata fursa ya kuchangia, na kanuni yetu ni ile ile kwamba mtu akizungumza wote tunakuwa kimya, lakini watu wakifanya mijadala, kwa maana watu wawili pande na pande zikijadiliana, wote tunakuwa kimya. Kwa nafasi hii sasa lazima tuhakikishe kwamba tunatumia usikivu wetu kuweza kuwasikiliza wenzetu kwa namna gani wanavyokwenda kuchangia. Nikukaribishe Mwalimu Kombo ili uweze kuwakaribisha sasa wajumbe wetu wa semina hii waweze kuwasilisha maoni, ushauri na kwa namna iliyokuwa bora kuchangia mada yetu ambayo iko mezani kama inavyosomeka, kazi na bidii ni njia ya maendeleo.
Naomba sasa turudi kwa wachangiaji wengine ambao waliohudhuria katika mada yetu hii, kazi na bidii, je, ni njia ya maendeleo? Nao pia waweze kutoa maneno yao juu ya hii mada. Karibuni sana ndugu wachangiaji.
Nipo hapa mbele yenu kuzungumzia kuhusu mada. Je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo katika jamii? Nakubaliana na kitu kama hicho. Kwa sababu kwanza, kabla ya kutoa sababu, kazi ni nini? Ni shughuli yoyote inayotumia nguvu kwa kufanya jambo lolote. Nini maana ya bidii? Bidii ni hali ya kuwa na shauku na kitu ambacho unachokifanya, malengo fulani au jambo fulani. Natolea mfano kitu kimoja. Kwa mfano, Jeshi la Ulinzi wa Tanzania wakiwa na bidii katika kazi yao kulinda mipaka yetu, mipaka yetu itakuwa imara na itakuwa hayana vita vita au maadui kuingia katika nchi yetu. Kwa mfano, daktari akiwa ana mgonjwa mahututi ndani ya chumba cha ICU, huku akiwa ana chat na mgonjwa pale anatakiwa afanyie operation na kashamkata tayari tumbo, kwa mfano ana chat, mgonjwa anaweza kupungukiwa na oxygen na mgonjwa anaweza akafa akapoteza maisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na tuwe tuna juhudi katika kazi zetu tunazozifanya kila siku. Kuna umuhimu gani katika kazi? Kwanza kazi, tuangalie mfano wa mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri akikuajiri, kwa mfano mwajiriwa akiajiriwa, anatakiwa awe na juhudi katika kazi na awe na lafudhi nzuri katika biashara yake. Kufanya kazi kwa bidii huondoa migogoro kati ya mwajiri na mwajiriwa. Waza, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Osman Nurdin Mazige na nipo mbele yenu au nipo hapa katika kuchangia kwenye mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kwa upande wangu nakubali. Na kabla ya kuendelea, napenda kutoa maana ya kazi na maana ya kufanya kazi kwa bidii. Kwanza, kazi ni shughuli yoyote inayohusianisha nguvu za mwili na akili katika kutengeneza kitu fulani au kutoa huduma juu ya kitu fulani. Kwa maana ukifanya kitu chochote au ukihusianisha nguvu za mwili au ukihusianisha akili katika kutengeneza kitu fulani au kutoa huduma juu ya kitu fulani, hapo utakuwa umefanya kazi. Lakini kufanya kazi kwa bidii ni hali ya mtu kutekeleza majukumu yake kwa muda stahiki na kutumia ujuzi au ufanisi unaotakikana. Yaani umepewa kazi ukaifanya kwa muda stahiki na ukatumia ujuzi au ufanisi ule unaotakikana, hapo utakuwa umefanya kazi kwa bidii. Kutokana na upande wangu mimi nakubali, kwa maana unanieleza kwamba nitoe umuhimu unaotokana na kufanya kazi kwa bidii. Kwanza, kazi inapelekea uaminifu. Uaminifu ni hali ya mtu kuwa mkweli kutokana na maagizo aliyopewa katika kutekeleza jambo au shughuli fulani. Yaani umepewa kazi ukaifanya kwenye muda ule ule stahiki na ukatumia ufanisi wa hali ya juu au ufanisi ule unaotakikana katika kufanya ile kazi, hapo utakuwa umejenga uaminifu kati ya wewe na yule aliyokupa kazi. Hadi hapo nahisi nitakuwa nimeeleweka. Hadha, assalamu alaikum.
Hongereni sana ndugu wana semina kwa michango yenu ambayo bado tunaendelea nayo, lakini niwaombe pia wale ndugu zangu ambao nawaona mnaandika kwa spidi sana, mjitahidi kuandika na huku mwe mnaelewa, lakini uandishi wenu muandike pointi zile haswa muhimu, kwa sababu baadaye tutahitaji mrejesho kwa namna gani ambavyo mmeelewa kwa kuandika, si kwa kusoma, kwa kusikiliza tu, lakini pia tumefurahi kwa namna bora ambavyo mnaandika pointi hadi pointi. Na namna bora ya ambavyo mnaandika ni historia nzuri, kwa sababu mwanafunzi yoyote anayejifunza lazima ahakikishe kwanza anaandika, halafu ndio anahamisha anaweka kichwani. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunaandika hizi notes zote ambazo wenzetu wanachangia, kwa sababu mimi ninacho kitabu hapa na mimi napitia kama hivi ambavyo tunashare na mwalimu hapa. Kitabu hiki ni kizuri sana kwa sababu kimeelezea mada yote nzima, lakini tunataka michango yenu kwa spidi kubwa, kwa namna bora ambavyo mtakuwa mmeelewa hii mada, maana hii mada ni kubwa sana. Unajua kazi ni maisha, alafu bidii pia ni maisha. Kwa hiyo tumejumlisha kazi na bidii, kwa sababu hivi vitu viwili vinafungamana katika utekelezaji wa majukumu ya kiwanadamu ama katika maisha ya mwanadamu, kwa mtu yeyote ambaye ana akili timamu lakini ana nguvu ama ana uwezo wa kufanya kazi. Ndio maana tuko kwenye natija hii. Kwa hiyo tuendelee kwa wajumbe wengine ambao bado hawajachangia, tuendelee kuchangia, nafasi ni ya kwetu sasa. Karibuni.
Kwa majina anaitwa Abdul Fatah Ali. Nimekuja hapa kuwakilisha mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kabla ya kuonesha umuhimu, kwanza ningeomba nitoe maana ya kazi. Kazi ni shughuli yoyote anayoifanya mtu. Kazi ni shughuli yoyote anayoifanya mtu kutengeneza kitu au kutoa huduma. Bidii ni ile hali ya kufanya kitu kwa usanifu, kufanya kitu kwa usanifu, kufanya kitu kwa usanifu ili uweze kufikia malengo. Baada ya hapo, niendelee na mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kweli kazi na bidii ni njia ya maendeleo. Na upi umuhimu wa kazi ni umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii? Kufanya kazi kwa bidii unaweza kukupelekea kupata fursa za hali ya juu ama kupata kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu, kwa sababu unapokuwa unawajibika vizuri katika kazi yako inapelekea watu kukuamini, watu kukupa uaminifu na ukatoka kwenye sekta ya chini ukaenda juu. Kwa mfano tukiangalia labda daktari, labda Anapokuwa anafanya kazi yake bidii, kazi kwa bidii, kwanza mtu inamweka katika hali ya ubize. Hivyo kama daktari akitaka kuwajibika vizuri, akifika kazini anazima simu yake, kwa mfano labda anazima simu yake ili asije akashughulika na mambo mengine, kwa sababu labda huenda huko anamfanyia mtu patient, labda akapigiwa simu akapewa taarifa mbaya, pale ata confuse brain na itapelekea kutokuwajibika vizuri. Kwa hiyo pale kama atakuwa simu amezima, atawajibika vizuri, hata kama akipata taarifa baada ya, lakini atakuwa ameshakamilisha kazi yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi ya bidii ni njia ya maendeleo, na maendeleo unapata mtu anatoka fursa ya chini kwenda fursa ya juu. Huwezi kutoka fursa ya chini ukaenda fursa ya juu bila kufanya kazi, na huwezi kufanya kazi kutoka kwenye fursa ya chini kwenda juu kwa kufanya kazi tu, lazima uwe na bidii. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kazi kwa bidii tunaweza kupata maendeleo, mtu akatoka fursa ya chini kwenda fursa ya juu. Huwezi ukasema kwamba una maendeleo, umetoka kwenye ngazi ya juu ukashuka chini ukasema una maendeleo. Hamna kitu kama hicho. Mtu kutoka ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu unasema mtu kapata maendeleo. Nimemaliza.
Kwa majina naitwa Shabani Bakari Malungumo. Nipo mbele yenu kuchangia au kuunga mkono mada isemayo kwamba je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Ndiyo. Kwanza, kazi ni kitu chochote anachofanya mwanadamu hutumia nguvu au akili ili kutoa huduma katika jamii. Bidii ni ile hali ya kutekeleza majukumu kwa ufanisi na inavyotakikana. Upo muhimu wa kufanya kazi kwa bidii. Kwanza ni chanzo cha kupata mahitaji muhimu. Kivipi? Mtu unapofanya kazi kwa bidii ni chanzo cha wewe mwenyewe kupata mahitaji muhimu kama vile chakula, malazi na makazi katika familia. Asanteni. Asalamu alaykum.
Kwa majina anaitwa Shabani Salum Mang'ola. Nipo hapa mbele yenu kuchangia mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Ni kweli kazi na bidii ni njia ya maendeleo. Lakini kabla sijaonyesha umuhimu wa kazi, nitaelezea kwanza maana ya kazi. Kazi ni shughuli yoyote anayofanya mwanadamu, ni shughuli yoyote inayotumia akili au nguvu za mwili ili kuwezesha kutekeleza jambo fulani. Na bidii ni ile hali ya kutekeleza jambo kwa muda stahiki na kwa wakati uliopangwa. Umuhimu wa kazi. Kwanza, kazi hupelekea kuheshimika kwa mtu binafsi au kwa jamii, kwa taifa kwa ujumla. Kwa mfano, mtu ukiwa unafanya kazi kwa bidii, hata baadhi ya watu wanaokuzunguka katika jamii yako wanaweza wakawa wanakuheshimu. Kwa mfano, labda wewe ni mwalimu, unawajibika, unafundisha vizuri, lazima hata wananchi wanaokuzunguka waweze kufurahia uwajibikaji wako na lazima waweze kukuheshimu. Lakini hata kwa viongozi pia, kama kiongozi anafanya kazi kwa bidii, anasaidia hata taifa kuweza kuheshimiwa na mataifa ya nje. Kwa kusema hivyo, waaza, salamu alaikum warahmatullah.
Naam, ama baada ya wachangiaji hao kuweza kuchangia mada kama inavyojieleza, kazi na bidii, je, ni njia inayompelekea mtu katika mafanikio? Lakini vile vile tunaye mgeni wetu, madamu wetu, ni mchambuzi naye huyu katika masala haya, pia naye aweze kutupatia neno kuweza kufahamu vizuri au kuendelea kufahamu vizuri juu ya mada yetu hii kama inavyojieleza. Je, kazi na bidii ni njia ambayo inaweza kumpelekea mtu katika maendeleo? Karibu Ndugu yetu uweze kuchangia na wewe mada kwa kadri ulivyoielewa.
Kwa majina naitwa Mariam Isa Liambafu, nipo mbele yenu hapa kuchangia mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kabla ya yote tufahamu maana ya kazi. Kazi ni shughuli yoyote ile anayofanya mtu kuweza kujipatia kipato kitakachomsaidia kupata mahitaji yake ya msingi. Lakini bidii ni ile jitihada ambayo anaifanya mtu ili kuweza kufikia lengo fulani. Hivyo basi, mimi napenda kuunga mkono kuwa kazi na bidii ni njia ya maendeleo kutokana na dondoo zifuatazo. Dondoo ya kwanza, kazi na bidii inapunguza utegemezi katika jamii. Kivipi? Ikiwa mtu au kundi la vijana litajitahidi kufanya kazi, hivyo litapunguza utegemezi kutokana na wale watu wao wa kando, mfano wazazi wao au ndugu zao. Dondoo ya pili ni kwamba kazi inatupelekea kuweza kujipatia mahitaji yetu ya msingi kama vile chakula, mavazi, lakini pia elimu kutokana na kile kiasi cha fedha ambacho tutakuwa tumekipata kutokana na kazi tuliyoipata. Lakini dondoo ya mwisho ni kupunguza kundi la vijana ambao wanajihusisha katika makundi mabaya kama vile uvutaji wa bangi, ubakaji na makundi mengine. Hivyo basi, ili kupunguza ili kundi kubwa la watu ambao wanajihusisha na huu ubakaji, uvutaji wa bangi, natakikana hawa vijana wapewe elimu ya kwamba wana nguvu na wana uwezo wa kufanya zile kazi ambazo zitaweza kuwaingizia kipato chao na kuepukana kukaa vijiweni kufanya matukio ambayo hayafai. Mfano, kama kijana ana uwezo wa kufanya kazi kama vile ya kufyatua matofali, lakini pia ana uwezo wa kujihusisha kwa wale vijana ambao wako kanda ya maziwa, kanda ya bahari, kuweza kujihusisha na uvuvi ili kuweza kujiingizia kipato chao. Lakini wale wenzangu na mimi ambao wako maeneo ambayo kuna ardhi ya kutosha, wana uwezo wa kujihusisha na kilimo ili kuweza kufikia malengo yao. Shukrani sana, asanteni sana.
Mashallah, tumepata mchango mzuri sana kutoka kwa madamu, na mimi mpaka nikawa na hamu ya kuchangia hapo. Madamu, hongera sana. Mimi nasema mchango ambao umeutoa, kama ingekuwa mabinti wote ama wanawake wote wanachangia hivi, ingekuwa ni neema kubwa. Tuendelee kunufaika na michango hii ya wanawake katika jamii zetu ambao tunawashirikisha. Kwa hiyo mchango mzuri ambao ameuchangia dada yetu ni mchango ambao kwa kweli hata mwenyewe Bi Hadija popote pale alipo anaona kwa namna gani ameacha wanawake majasiri katika ulimwengu huu. Lakini Bi Fatuma Zahara Saidati Nisail Alamina naye anaona kwa namna gani jamii inanufaika na ujasiri wao wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki sana dada yetu, na wengine tuwe na michango kama hii. Kwa kweli wanawake mnaweza, na nafasi ni ya kwenu sana katika kuchangia mada hizi za kijamii, maana nyie ndio wahanga wakubwa katika utendaji kazi na bidii.
Majina naitwa Saidi Athmani Ramadhani. Nipo hapa mbele yenu kuchangia mawazo katika mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kwanza ni lazima tujue nini maana ya kazi. Kazi kwa mimi binafsi ninavyoona ni ile hali ya kuhusisha mwili na kitu chochote kile. Na ni nini maana ya bidii? Bidii ni ile hali ya kufanya kazi kwa muda unaotakiwa. Mfano, unaweza ukapewa kazi darasani pale saa 5, ukaambiwa saa 5:30 ukusanye kazi yangu. Kweli muda ule ukafika ukakusanya kazi. Ile tunasema ni bidii. Je, kuna umuhimu gani katika kazi na bidii? Kwanza unaweza kusema unatuletea uaminifu. Unaweza ukapataje uaminifu katika kufanya kazi na bidii? Unaweza labda ukapewa kazi ukaambiwa lima sehemu fulani hapa. Kweli kwa muda uliopangiwa ukafanya ile kazi na ikaisha. Pale ushapata uaminifu, na kesho tena anaweza akakuita, njoo bwana unifanyie kazi yangu hii hapa. Lakini umuhimu mwingine unaweza ukasema unaweza kutunza muda. Unaweza kutunzaje muda katika kufanya kazi kwa bidii?
Pia unaweza ukaambiwa labda nipelekee kitu sehemu fulani, ukapeleka kile kitu kwa muda mwafaka, basi pale ushatunza muda ili unaweza ukaendelea na kazi nyingine. Asanteni sana.
Naam, mashallah, michango mizuri sana. Tuendelee na mjumbe anayefuata na tujitahidi sana tuendelee kuchangia kwa kasi, na mimi nawapongeza, bado mnachangia vizuri mno, lakini nafasi bado ni ya kwenu. Hey, turudi tena kwa mwingine anayefuata. Nimeona kidore pale, mashallah. Haya, karibu na wewe uweze kutupa mchango wako. Kuwa huru, ukumbi ni wa kwako. Twende.
Jina naitwa Mwajuma Isa Salim, nipo hapa kuzungumzia mada inayoitwa Je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kwanza tukizungumzia kazi, kazi ni shughuli ambayo kutumia nguvu na pia na akili. Kwenye bidii, bidii ni ile hali ya kutekeleza majukumu kwa muda unaostahiki. Nini maana ya umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii? Kwanza, katika kufanya kazi kwa bidii kunapelekea kutokea kwa fursa mpya. Kwa sababu mtu anapofanya kazi kwa bidii anaweza kupata fursa. Mfano, mwalimu anapofundisha somo la English, akionyesha juhudi kubwa na bidii kubwa katika kufundisha somo lake, inapelekea kupata fursa nyingine ya kufundisha somo la Kiswahili au Maths. Kwa hiyo, asanteni kwa kusikiliza kwa machache niliyoyatoa.
Kwa majina naitwa Shaban Salum Mangola. Mimi nimekuja hapa kuchangia mada inayosema, je, kazi na bidii ni njia ya maendeleo? Kwa upande wangu nitaelezea maendeleo ya kazi na bidii, faida ya kazi na bidii kwa maendeleo ya jamii. Faida moja hapo ni hutuongezea pato la taifa. Kwa mfano, mwalimu au mfanyakazi alioajiriwa na serikali. Tunafahamu kwamba walimu walioajiriwa na serikali kila inapofika baada ya mwezi fulani huwa kuna makato wanakatwa na serikali. Na hayo makato yanaenda kuchangia katika kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa mfano, labda yanaenda kujenga hospitali, barabara, madaraja na hata mashule pia. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kazi na bidii pia inatuwezesha kuongeza pato la taifa kwa njia ya jamii. Kwa hayo machache, wa aza, assalamu alaykum warahmatullah.
Sasa tunashukuru, mimi nafurahi sana kwa sababu mada yetu kwa namna iliyokuwa bora imeeleweka mno, na nimeona michango ya watu mbalimbali na watu wengine walikuwa na hamu wachangie zaidi ya hapa. Niwaambie tu kwamba Jumamosi ijayo, Mungu akipenda, inshallah tutaendelea na mada hii, lakini kwa sasa baada ya kukusanya michango ya wajumbe wote wa semina ambao wamepata nafasi ya kuweza kuchangia, sasa tulikuwa na sisi huku High Table tunachukua notes na sisi tulikuwa tunapata faida kutoka kwenu. Sasa niwaombe kwa nafasi hii sasa niwaombe wenzangu wa meza kuu na wenyewe watoe mchango wao uliokuwa bora ambao utaleta faida na natija inayosaidia ufahamu mkubwa juu ya bidii, kazi na bidii. Lakini kwenye swali linalosema kazi na bidii ni njia ya maendeleo. Kwa hiyo karibuni viongozi wa meza kuu, na nyie niwasikilize michango yenu na tuwasikilize kwa pamoja kwa namna bora ambavyo mtakwenda kuchangia. Tunaomba mtupe faida kwa sababu lengo letu la kuwa na watu ambao wanauelewa mkubwa wa kielimu ni kuhakikisha kwamba tunapata faida sisi ambao tuko uraiani ama tuko mtaani. Karibuni sana muweze kuchangia, nafasi ni ya kwenu kwa sasa.
Asalamu alaikum. Kama nilivyotambulishwa hapa na mwendeshaji wa mada yetu, mada yetu inasema kwamba kazi na bidii ni njia ya nini? Ya mafanikio. Mada yetu ina vitu vitatu ambavyo vyote hivi inabidi tuvifahamu kwa uchache wake au kwa wingi wake, kwamba kuna kazi, kuna bidii na kuna nini? Na kuna maendeleo. Na kazi, bidii na maendeleo, vitu hivi ni kama vile jitihada Egemeo na nini? Na mzigo, sio? Kwamba hauwezi ukapata maendeleo isipokuwa mpaka kuwe kuna kazi imefanya nini? Imefanyika, sawa? Na kuna muda sasa wa ile kazi kufanyika. Kazi hiyo inafanyika kwa muda gani mpaka patokee maendeleo? Sasa hiyo kipindi cha muda ambacho kinafanyika ndio sisi tunakiita ni nini? Bidii. Kwamba bidii yako ndio inaweza ikafanya either kazi yako ikawa imekaa kwa muda mrefu au imekaa kwa muda unaohitajika. Je, kazi ni nini? Kazi kwa maana halisi ya kazi ni kwamba ni shughuli yoyote ile ambayo mwanadamu anaifanya kwa kutumia mwili wake au kwa kutumia akili yake ili tu kutengeneza kitu au kutoa huduma ya aina yoyote. Kwamba akatokea mtu akawa anashika chaki anafundisha, hiyo tunasema ni kazi, ametumia akili. Lakini pia akatokea mtu akashika jembe akalima, hiyo nayo ni nini? Ni kazi, ametumia nini hapo? Nguvu, sio? Lakini pia akatokea mtu anasambaza maji katika kijiji fulani, anatoa huduma, ile tunasema ni nini? Ile ni kazi, kwa sababu anatoa huduma kwa jamii. Lakini pia kuna watu wanatengeneza matofali, hiyo ni nini? Ni kazi, anatengeneza kitu. Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya neno kazi. Lakini bidii ni nini? Kwamba bidii ni ile kasi na muda unaotumiwa na mfanyakazi ili kukamilisha shughuli fulani iliyokusudiwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya nini? Kwa hiyo bidii inaweza ikawa ni kubwa au ikawa ni nini? Ni ndogo. Kwa hiyo bidii ikiwa kubwa, tunasema huyo mtu kafanya kazi kwa bidii, maanake huyu ni mwajibikaji. Lakini bidii ikawa chini, tunasema hiyo kazi haikufanywa kwa bidii. Na kuna neno lingine hapa, maendeleo. Ni nini maana ya maendeleo? Maendeleo ni yale mabadiliko chanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mabadiliko chanya yoyote ambayo mwanadamu huyapitia katika maisha yake, hayo ni nini? Ni maendeleo. Kwa mfano leo uko darasa la kwanza, kesho ukawa darasa la pili, maanake hiyo ni nini? Leo umelima eka moja, kesho ukalima ekari mbili, hizo ni nini? Ni maendeleo. Sasa je, ni kivipi kufanya kazi kwa bidii kunaweza kupelekea maendeleo? Kutoka mpaka hapo kwa tumekwisha kuona sasa kwamba kufanya kazi kwa bidii ni ile hali ya mtu kufanya shughuli iliyokusudiwa kwa muda unaotakiwa na kwa ufanisi unaotakikana. Kama kazi na masaa mawili, basi hukuzidisha muda. Pili ni kwa nini? Kwa ufanisi ule ambao unatakikana. Kama uliambiwa tengeneze tofali 10 kwa dakika 2, basi tofali zile 10 ndani ya dakika zimekwisha kufanya nini? Kutengenezeka. Sasa hapo ndiko tunasema huko ndiko kufanya kazi kwa bidii. Je, ni kivipi sasa kufanya kazi kwa bidii kunaweza ukapelekea maendeleo? Hiyo ndiyo mada yetu. Kwa hiyo mimi nadhani hii mada iko wazi kwamba huwezi ukapata maendeleo kama hutofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kuhusianisha kati ya kufanya kazi kwa bidii na nini? Na maendeleo. Ni jinsi gani wewe unaweza ukapata maendeleo tu kwa kufanya kazi kwa bidii, si ndio hivyo? Kwa hiyo kutoka mpaka hapo nadhani ni mwachie hichi kijiti mshereheshaji aweze kuendelea kusikiliza. Asante kwa muda.
Naam, shukrani sana ndugu mhadhiri au mchambuzi, lakini naomba kidogo utuoneshe yani ni namna gani huyu ambaye mtu anaweza ule umuhimu sasa wa kufanya kazi kwa bidii binafsi, lakini vile vile na kwa jamii kiujumla, yani itanufaika vipi kijamii kiujumla kwa huyu mtu ambaye anafanya kazi aidha kibinafsi, lakini vile vile pamoja na kijamii. Sasa katuonesha kidogo hapo, alafu tuweze kuendelea.
Okay. Nimekuelewa vizuri kwamba kufanya kazi kwa bidii kuna faida kwa mtu binafsi kama yeye mfanyakazi, lakini pia kuna faida kubwa kwa jamii ambayo inafanya nini yule mtu Inamzunguka, kwa sababu mtu mmoja yeye ni sehemu kati ya jamii kubwa ambayo inafanya nini? Inamzunguka. Sasa chukulieni mfano mkulima mmoja analima mazabibu katika shamba lake. Mkulima yule, mvua inapotanda mawingu, yeye huanza kuandaa shamba lake. Ndani ya muda mfupi kabla mvua haijanyesha, amekwisha kupanda mazabibu yake, na baada tu ya mvua kunyesha, mazabibu yale yakamea. Baada ya kumea, akayapalilia kwa muda unaostahili, na muda mfupi uliopita mazabibu yale yakakomaa na akayavuna yanavyostahiki. Mkulima yule akavuna mazao mengi na ni mazuri, na mkulima yule yule akauza. Unafikiri ile pesa itamnufaisha nani? Itamnufaisha mkulima au itamnufaisha walionunua? Itamnufaisha mkulima, si ndio? Kwa hiyo hapo kufanya kazi kwa bidii kumemnufaisha mkulima, si ndio? Yale mazabibu yaliyonunuliwa unafikiri yatamnufaisha nani? Yatamnufaisha mkulima au yatanufaisha jamii iliyonunua yale mazabibu? Jamii itanufaika na yale mazabibu, sio? Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii kumemfanya mkulima amepata kipato chake, lakini na jamii iliyomzunguka imepata huduma ya chakula cha mazabibu, sio? Kwa hiyo vivyo hivyo kufanya kazi kwa bidii ndivyo hivyo kunako mnufaisha huyu mfanyakazi mwenyewe na jamii inayo mzunguka. Kwamba kufanya kazi kwa bidii kunapelekea kutimiza yale mahitaji maalum kwa mfanyakazi mwenyewe binafsi na kwa jamii inayo mzunguka. Mfanyakazi binafsi hupata faida ya kazi ya kile alichokifanya kwa kupata kile alichokikusudia. Kama alitegemea apate mazabibu, basi amekwisha kupata mazabibu, maana yake amenufaika hapo, si ndio? Lakini na jamii nayo ambayo ilikaa inamwangalia yule mkulima inanufaika kwa kupata nini? Kwa kupata huduma. Kama ni mazabibu amepata mazabibu. Kama ni mkulima wa mahindi, kwa maana amepata mahindi. Kwa hiyo nayo imepata chakula. Na chakula ni moja kati ya huduma ya mahitaji nini? Maalum. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii kunamnufaisha mfanyakazi mwenyewe, lakini kwa wakati huo huo kule kufanya kazi kwa bidii nako kunampelekea jamii, kunaipelekea jamii nayo kufanya nini? Kunufaika.
Kuna watu ambao hawafanyi kazi katika jamii lakini wana maendeleo. Hawa nao unagusia vipi? Kuna watu ambao hawafanyi kazi katika jamii lakini wana maendeleo. Hawa nao unagusia vipi ndugu mchambuzi?
Sawa. Kwanza tunapokuwa tunapima faida ya kitu na hasara, huwa hatuchukui kwamba katika mtu huyu, mbona mtu huyu ana faida. Kwa nini unasema hii kufanya kazi kwa bidii kuna faida wakati kuna mtu anafanya kazi kwa bidii anafanya nini? Ameathirika. Kuna watu wanasoma kwa bidii lakini wanafeli. Sasa si hatuchukui hivyo. Tunavyochukua ni kwamba tunachukua sampuli kwamba katika watu 10 wanaofanya kazi, tunaangalia ni wangapi wamenufaika na kufanya kazi kwa bidii. Tutaona ni watu 8. Na katika watu 10 ambao hawafanyi kazi, ni wapi ambao wamefaidika kwa kutokufanya kazi kwao? Tutaona ni watu wawili ndio wamenufaika kwa kutokufanya nini? Kazi. Je, tunakuja kupima uwiano. Je, kufanya kazi kwa bidii ni kitu kizuri au ni kitu kibaya? Tutaona 80% ni nzuri, ila 20% ndio nini? Ndio mbaya. Kwa hiyo hapo tunafanya hitimisho kwamba kufanya kazi kwa bidii ni kitu kizuri. Sasa nikija kujibu swali lako kwamba ni kweli tunao watu duniani hawafanyi kazi, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi hata kidogo, lakini wao wamefanya nini? Wameendelea. Sasa tunaposema maendeleo, maendeleo ni kitu kipana sana. Na ili kufikia maendeleo kuna njia nyingi ambazo tunazipitia ili tuweze kuyafikia hayo maendeleo. Sasa mtu kama hafanyi kazi na akawa huyo mtu ameendelea kistaili yoyote ile, aidha anafaulu mtihani, hasomi kwa bidii lakini anafaulu mtihani, huyo mtu hafanyi kazi lakini ana pesa nyingi, basi ziangalie hizo pesa zake zitakuwa zimepatikana kwa njia si za halali. Kama mtu hafanyi kazi na ana maendeleo, hayo maendeleo yake si maendeleo ya halali hata kidogo. Na njia zimetumika hapo ili kumfanya yeye achukue nini? Kupata hizo maendeleo.
Aidha ameiba, aidha amechukua rushwa, aidha amefanya maligizio kwenye mtihani, kapiga chabo wakati anaweza kuwa anasoma yeye amelala, kwa hiyo kwenye mtihani akapiga chabo, kwa maana akafaulu, kafanikiwa, lakini akafanya kazi kwa bidii. Kwa sababu maendeleo hayo ndiyo maendeleo ambayo sisi tunayaona sasa, si maendeleo salama, ni maendeleo ambayo yana virusi ndani yake. Ni maendeleo ya wizi, ni maendeleo ya ufisadi, ni maendeleo ya uchonganishi, mtu amekaa anacheza kamari. Maana hayo, hii si kufanya kazi, anafanya mambo ya ajabu kabisa. Ndio maana anaendelea. Sijui kama nimekujibu.
Nashukuru sana, nadhani umejaribu kudadavua vizuri na tumeelewa kwa uzuri zaidi, lakini pia unaweza pia ukatuonesha angalau umuhimu katika dini yetu, labda hasa dini yetu ya Kiislamu, kuonesha angalau hata pia umuhimu wa kufanya kazi, kwa sababu umejaribu kutuonesha hapa kiujumla namna kazi na bidii namna inavyompelekea mtu katika maendeleo. Ni vipi labda katika dini yetu ya Kiislamu labda inaweza kuna chochote ambacho kinagusia kidogo kwenye umuhimu wa kufanya kazi?
Ndio kwamba hivi ambavyo nimevizungumza vyote kabisa, ukija katika ujumla wake ni dini. Kwa hiyo ninaposema maendeleo ya kutokufanya kazi ni maendeleo ya haramu, kwa maana hakuna dini hairuhusu mtu kuiba, dini hairuhusu mtu kufanya ufisadi, si ndio? Dini haimtaki mtu afanye dhulma, isipokuwa dini inamtaka mtu afanye kazi ili apate kitu ambacho kimechuma mikono yake. Ukisoma hata kwenye Qur'ani Sura Juma, baada ya mtu kuhimizwa kwamba anaposikia muazini wa swala ya Ijumaa imeadhiniwa, basi yule mtu aache shughuli zake zote. Kwanza aache shughuli zake zote. Hapo aya inatuonyesha kwamba kabla ya adhana watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya kazi, si ndio? Lakini ikasema kwamba waache shughuli zao wakaswali. Lakini baada ya kuswali, fantashiru fil ardhi, basi baada ya kuswali mfanye nini? Mrudi katika ardhi na mfanye kazi. Kwa hiyo mpaka hapo tu ni kwamba hata dini inahimiza watu wafanye kazi. Na kufanya kazi katika dini si tu kutafuta hata kipato cha leo na kesho, hapana. Kazi hata kutafuta pepo inabidi ufanye nini? Ufanye kazi. Kama nilivyosema, kazi ni kitu chochote kile ambacho kinatumia akili au kinatumia mwili. Sasa hivi wewe inabidi utoe huduma kwa mayatima, inabidi watu wafanye kazi ili wapate hela ya kutoa nini? Sadaka. Kuna kutoa zaka, kuna kwenda kuhiji. Huwezi kwenda kuhiji kama huna pesa, na huwezi kupata pesa kama ufanye nini? Ufanye kazi. Kwa hiyo ili uweze wewe dini, uweze kuikamilisha dini yako, kwanza inabidi ufanye kazi. Kazi ya kiroho maana yake ni spiritual work. Kuifanya roho yako iwe usiku uweze kuamka wewe. Ile ndio ni kazi, unatumia akili. Ufanye dua, ufanye sala usiku. Bado wewe ufanye kazi ya physical work, hii manual work. Ulime wewe ili upate kibaba ukatoe zaka. Na Mtume katika watu ambao hawapendi, mmoja wapo ni mvivu. Nyumba ya mvivu imelaaniwa. Wewe ukaamka usiku, asubuhi umelala, haipo hivyo. Kwa hiyo sasa hata kidini Kiislamu ni kwamba kazi ni katika mambo ambayo yamepewa kipaumbele. Muislamu atakiwa afanye kazi, na kazi tunayozungumzia hapa ni kazi ya kihalali ambayo itakufanya wewe, na kazi pia ufanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Kama wewe umeajiriwa, basi uwe mwadilifu. Na moja ya kipimo cha uadilifu ni kufanya bidii katika kazi yako. Moja kati ya kitu cha uadilifu ni wewe muda wa kuswali ufike uswali muda ule ule. Hapo unakuwa umeswali kwa bidii, umefanya kazi kwa bidii. Sio swala ya alfajiri unaswali zuhuri, swala ya alfajiri unaswali saa 3, manake wewe hukuwa na bidii katika swala. Manake kufanya kazi mpaka hapo inaonekana ni kitu ambacho kipo personal issues, kwa maana ya mtu wewe binafsi kina umuhimu. But community, jamii nayo inataka mtu mfanya mwajibikaji afanye kazi. Lakini hata kidini nako inabidi mtu awe anafanya nini? Awe anafanya kazi.
Naam, mashallah.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanasemina wote ambao tumeshirikiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika namna iliyokuwa bora kutoa mawazo, ushauri wa mada yetu kubwa hii ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu atubariki katika mawazo yetu ambayo tumetoa. Sasa napenda kwenda kwenye hitimisho kwamba tulichokuwa tumekifanya hapa ni namna iliyokuwa bora ya kufahamu kwanza nini maana ya kazi. Na pale kwenye nini maana ya kazi tulipata faida, wajumbe mbalimbali tumeweza kuchangia kueleza kiundani zaidi kwamba kazi ni nini. Tunaposema kazi, watu wengine wakasema oh, ni shughuli yoyote inayompatia mtu kipato, lakini ni shughuli yoyote ambayo mwanadamu ana uwezo wa kufanya akaamua kuifanya. Lakini vile vile kwa maslahi mapana, wengine wanasema kazi hiyo inawezekana ina maslahi kiuchumi. Tukaelezea kwa mfano kufanya kazi kwa mfano kwa watumishi wa serikali, lakini kuna wale watumishi wa kawaida ambao wanajituma wenyewe, kwa mfano mafundi seremala, mafundi ujenzi. Tukaona hii ni mfano wa kazi ambao unaipelekea mtu kipato. Lakini tukaingia ndani zaidi, tukaona pia maana nyingine ya kazi, tukaona kwamba kazi hii imegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Hatujataka sana kuingia kwenye mambo ya secular, lakini tumeona undani wa maana halisi ya kazi kwamba kazi inaweza ikawa ni sehemu ya chanzo cha kumpatia mtu kipato, lakini kazi hii ikawa ni sehemu ya kumpatia mtu imani. Na ndio maana tumeona katika mafuhumu ya dini, tukaona kwa namna bora mtu anaweza akafanya kazi ambayo ni ibada, ibada ambayo itampelekea kwenda peponi, lakini ibada hiyo hiyo ikamsaidia kukutana na watu mbalimbali, lakini ibada hiyo hiyo ikampa maslahi mapana zaidi. Kwa hiyo tumeiona maana ya kazi katika minajili ya kidini, lakini tumeiona maana ya kazi katika minajili ya kijamii, lakini tumeiona maana ya kazi katika minajili ya kiuchumi, na tukaiona kazi tena matokeo yake katika minajili ya nyanja za kisiasa, kwamba mtu anawezekana akawa anafanya kazi kwa bidii na maarifa, mwisho wa siku akaja kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa, lakini akaja kuwa kiongozi mkubwa wa kidini. Hii ni maana ya kazi. Lakini hatujaishia hapo, tuliona namna gani watu wamechambua maana ya bidii. Watu wakatoa maana tofauti tofauti kwamba bidii ni ile jitihada inayofanyika mtu akiwa ameshapata kazi, kuna kitu cha ziada kinatakiwa ambacho kinaitwa bidii. Bidii ni nyongeza ya kazi. Maana nadhani nimeona maana nyingi zimetolewa kwa mfumo huo. Ni nyongeza ya kazi. Kwa maana umepewa kazi ambayo mshahara wake ni shilingi labda pengine 10,000, lakini ukaongeza bidii kana kwamba kazi ile umepewa labda pengine 50,000. Hii tunaita bidii, yani kuongeza motisha kwenye uwajibikaji. Nadhani ilikuwa maana halisi ilikuwa ni hii maana ya bidii. Kwa hiyo tumepata faida hapa wanasemina, tumejifunza kitu kwamba kazi na bidii tukaunganisha kwamba ni vitu vinatakiwa vitembee sehemu moja. Ni vitu viwili lakini vinatakiwa vitembee sehemu moja, na ndio maana mtu akiwa anafanya tu kazi bila kuonyesha bidii, basi anaonekana bado sio mtendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo haya ni makubaliano yetu katika mada yetu ama swali lilikuwa linaulizwa, kazi na bidii ni njia ya maendeleo. Sasa mimi kwenye upande wangu napenda nitoe tena shukurani, lakini shukurani hii ni kwa namna gani jamii yetu inanufaika na mada zetu hizi ambazo tunakuwa tunazijadili kila weekend. Na niseme mada hii hembu itujenge sisi kama Watanzania, mada itujenge sisi kama watu wa duniani, na mada itujenge kama vijana ambao tuna matarajio mapana katika maisha yetu. Kwa namna gani kijana mwenye uwezo wa kufanya kazi anatakiwa afanye kazi, na kazi hiyo asiifanye tu kazi kama kazi, badala yake aifanye kazi kwa bidii ili jamii iweze kunufaika na ile kazi ambayo anaifanya. Jamii inufaike kiuchumi, jamii inufaike kijamii yenyewe kama jamii, lakini jamii hiyo hiyo iende ikanufaike kwa maslahi mapana ya kidini na kisiasa pia. Sasa natija yetu muhimu ni nini? Natija yetu ni kwamba tunapenda watu waweze kujua nafasi zao katika jamii, na ndio maana tukasisitiza kwamba lengo la mada yetu hii leo kujadili kutambua umuhimu wetu katika kufanya kazi kwa bidii, kama vile ambavyo tumetoa mifano kwa mitume. Mitume wote walikuwa wakifanya kazi kabla hata ya kutumwa, wao wenyewe walikuwa wakifanya kazi. Lakini tumeona kwa manabii kwa namna gani walikuwa wanafanya kazi kabla hata ya kutumwa, na kazi zao walikuwa wakizifanya kwa bidii. Mpaka tumepitia baadhi ya maandiko, Mwenyezi Mungu anamsifu mtume, anamwambia hakika wewe uko juu ya tabia njema. Tabia njema lazima iambatane na utendaji kazi kwa bidii. Na pia tunaona kwamba mwanadamu akiwa hafanyi kazi yoyote atakuwa ni mgonjwa. Hata wataalamu wa afya wanazungumza live kwamba mwanadamu akiwa hajishughulishi na shughuli yoyote Yaani hata kama haimpatii kipato, basi atakuwa ni dhaifu katika afya yake, lakini atakuwa ni dhaifu katika hata imani yake. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii ni wajibu wa kila kijana ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, na ni wajibu wa kila mwanadamu mwenye akili timamu. Hii natija yetu tuondoke nayo katika hitimisho hili kwamba lengo na madhumuni ni kuhakikisha vijana wetu wa Tanzania, vijana wetu waliopo duniani ambao wana uwezo wa kufanya kazi, basi chonde chonde wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa maarifa, wafanye kazi kwa uaminifu. Hii ndiyo natija yetu muhimu. Weekend Mungu akijalia tutaendelea na mada nyingine. Kwa leo tutakomea hapa, na niwashukuru sana kwa michango yenu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.